يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Mpenzi mtazamaji wa channel ya Malindi Youth Projects, tukirudi tena katika kipindi maalum cha Ramadhan, ikiwa ni mada ya pili tunaingililia, na mada iliyopita tulizungumzia kuhusu jinsi ya kupanga malengo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na tukaona umuhimu wa kuwa na malengo, na tukaona jinsi gani tutayaishi haya malengo, na jinsi gani vile vile tutaepukana na zile yani yale yanayotuzuia katika kufikia haya malengo, na vile vile tukapata nasaha kutoka kwa ndugu zetu. Kwa hivyo biidhnillahi taala, tukiingia katika kipindi hiki cha pili, mada tunayoizungumzia sahihi ni kuhusiana na jinsi gani ya kupigana na changamoto na shida ambazo pengine tutazipata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Pengine kurudi nyuma kidogo, tulikuwa katika kuzungumzia malengo, na malengo huenda mtu akayapanga akaanza kuyafanya, lakini mambo kama haya lazima yanakuwa na mawane, yani vitu vizuizi vinavyorudisha nyuma, changamoto, challenges. Kwa hivyo pengine tuelezane jinsi gani tutapigana na changamoto kama hizi.
Naam, la shaka kwamba katika mambo ya kheri lazima utapambana na mambo ambayo itakushawishi, na ikiwa sisi yani wale wanaotazama zaidi tumewalenga ni vijana, la shaka kwamba vijana wao ndo wanapata mitihani zaidi, hususan katika ulimwengu wetu wa leo.
Naam, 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 naam,
Na kwa ufupi ama lugha ambayo nitatumia watu watafahamu zaidi ni temptations.
naam, naam,
Temptations ambazo vijana wanapambana nazo zinawapoteza katika mwelekeo.
naam,
Mtu anaweza kuwa alhamdulillah, pengine katika ile nukta yetu ya kwanza, masala ya kuwa na goals amefaidika, lakini sasa hapa anaweza kupata yani shida au temptations zikaweza kumpoteza katika yale malengo.
naam, naam. Naam, anayokusudia. Naam, naam,
Kwa hivyo mtu ni muhimu sana kufahamu, aelewe kwamba kuna na temptations ambazo huenda ikawa ni sababu kumpoteza katika malengo yake.
naam,
Mtu asipotia katika fahamu yake kwamba kuna na hizi shahawat ama hizi vishawishi vinaweza mimi kunipoteza katika malengo yangu, basi la shaka atapotea. Kwa hivyo lazima sisi yani kufahamu kwamba kuna mambo fulani itaweza kutupoteza katika malengo yetu.
naam,
Na ningeomba vile alhamdulillah tuko wingi hapa, tujaribu kudiscuss ni mambo yapi pengine ambayo inaweza kumpoteza ama naam.
naam, naam, kumpoteza mtu. Naam, naam. Pengine upande wangu wa kulia tukianza na Alakh Abdallah.
Naam, kusema la ukweli katika asri hii yetu challenge kubwa ambayo tunao sisi ni social media.
Naam,
Sahih.
naam,
Social media. Sasa kwa mfano tumejiwekea goal zetu, na kama tulivyosema, tulitangulia kusema kwamba mtu atakuwa na free time yake.
naam,
So tuseme unatoka kufanya ibadat, unkuja nyumbani, uko na free time, umeshika simu, umeingia social media.
naam, naam, naam,
Na kuna mfumo siku hizi nimeona unaendelea sana, ni wasichana wa Kiislamu
naam,
wanajirekodi video huku wakiigiza zile nyimbo za wasanii.
naam, naam.
So huku wanakariri ni kama wao wanaimba, lakini wame edit tu.
Naitwa lips
Naam, lip syncing.
Na so vitu kama hivyo vinaweza kukushawishi, hata zile nyimbo ukizisikiza huwa kuna maneno ambayo si mazuri pale.
mambo kama haya.
Bila shaka
Pia kuona vile yule msichana vile atakuwa anacheza inaweza kukuathiri ikawa wewe ukatoka katika njia sawa.
Naam, pengine ni point nzuri sana ya kuonyesha kwamba social media huenda ikawa ni katika zile temptations. Pengine ni Alakh Ibrahim, nikirudi tena kwako. Social media, Alakh amesema kwamba huenda ikamughuri mtu na ikampoteza katika kufikia yale malengo. Sasa pengine mtu ataipigania vipi hii iwe ni kheri kwake, yani kama wanavyosema wengine kwamba ni silaha ya pande mbili.
dhu haddain.
Naam,
Naweza kusema kwamba tuchukue hii kaida, na hii kaida yani kwa kila kijana akijaribu kushikamana nayo itamsaidia sana.
naam,
Wakati wako usipoitumia katika kheri, utaitumia katika shari.
Absolutely.
Na hii kaida ukishikamana nayo hata katika social media, usipoitumia katika kheri, utaitumia katika shari.
Taitumia katika shari. Naam.
Kwa hivyo wewe angalia ile social media, je, waweza kutumia katika kheri? Waweza. Wewe faida ngapi umepata kupitia social media? Pengine kupitia YouTube umeweza ukasikiza mawaidha fulani, ukasoma makala fulani ikaweza kukufaidisha.
Naam.
Kwa hivyo katika hii nukta ya social media ni muhimu sana tena sana kwa kijana aangalie anaitumia vipi social media yake.
Naam. Naam.
Kuna njia mbili.
Naam.
Kuna vile wewe unavyoitumia kwa namna wewe unavyoshare vitu vyako, yale mambo unayopost, na kuna vile unavyoitumia kuangalia ya watu. Maana ikiwa kama alivyosema Lakh Abdallah, ikiwa kuna baadhi ya wasichana hadahumullah kwamba wanafanya mambo kama haya, wewe kama kijana Muislamu ambaye pengine unapigana na nafsi yako, wajua nafsi yako ni dhaifu, je, utakwenda kumfollow msichana kama yule?
Naam. Naam.
Huwezi kwenda kumfollow. Maana ikiwa utakwenda kumfollow, watarajia nini? Akaya akukumbushe juu ya hadithi fulani na aya fulani? La, atakupoteza. Tumefahamiana, sio? Kwa hivyo
Lakini al-akh, mimi naona ukisema hiyo point yako
Mbali na
naam.
usiwe biased. Wajua kwako wewe uko experienced kidogo alhamdulillah, na vile uko katika mujtamaa ya maybe Quran na mataalim na ibadu salihin,
Naam.
Naam.
kidogo inakuwa ni rahisi kwako ku fall on the right side. Kuna mtu yuko vibaya, sasa labda uitaje ukiwa uko katikati, usiwe biased.
Ndo pengine labda katika kufahamu aliyosema ni kwamba yani una wewe mwenyewe ukiwa wajijua nafsi yako kwamba yani sana sana inakupelekea katika yani iko
Naam. Naam.
Maasi.
rahisi katika kuangukia katika shari, basi itakuwa si vizuri kwako wewe ikiwa utaona kama jinsi ya hawa waliotajwa hapa, Allah tuongoze sote, kwamba usiwe rahisi wa kufollow kwa sababu wewe mwenyewe tayari wajijua tabu zimekuambata.
Amin.
Naam, hiyo ndo nilikuwa mimi nimekusudia.
Naam, amekusudia. Naam, naam,
Yani sikumaanisha kwamba kama wale basi ndo. Na pia katika hii nukta, yani haimaanishi kwamba yani watu kama wale basi tuwakate kabisa.
naam,
Maana na wao pia la shaka kuna mambo ikawapelekea mpaka wakafanya mambo kama yale. Na sisi ambao pengine tutajitahidi katika msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe jambo hili litatupelekea sisi tukawa na ghurur, kwamba sisi tutajiona kwamba sisi tumeongoka wale wamepotea.
kabisa kabisa.
La,
Naam,
Subhanallah.
hii mtu akiona tabia hii, hii ni tabia ya Iblis, Sheikh,
naam,
Ujub.
kuwa na ujub. Maana Iblis kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kuwa amekataa ile amri yake kumsujudia Adam, bali kwa ile kusema kwamba ana khairun
Kujisikia.
khairun min.
minhu. Kwa hivyo haimaanishi kwamba sisi tukisema au tukitumia lugha kama hii kwamba wale washapotea tukae mbali na wao. La, mimi nakusudia madamu sisi hapa sasa tuna discuss
Naam.
Naam,
vipi kijana ataweza kupambana na zile shahawat katika mwezi wa Ramadhan.
Naam.
That is my point, kwamba ikiwa wajijua mtu fulani mambo yake anayoyafanya katika social media sio yenye kukuvutia wewe katika dini yako na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi katika Ramadhani jaribu kae mbali naye, hata katika social media.
Ndio.
Maana wewe waweza ukaingia katika social media na nia nzuri, pengine ushamaliza ibada zako, umeswali, umesoma Qur'an, sasa wasubiri adhan, wakasema wacha niangalie ulimwengu vile ikoje, tuangalie habari, tuangalie updates.
naam, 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 naam,
Ukija ukifungua hivi unaona jisura ndo hilo, unaona?
naam, naam,
Sasa hapo ndo kwenye shida. Kwa hivyo kusudio langu ni kuwa katika social media ni muhimu kwanza sisi tuangalie yale tunayoyafanya na wale sisi ambao tunawa follow au kuwatazama.
naam,
Maana katika wataalamu wa psychology wanasema whatever you focus on builds in you.
naam,
Tumefahamiana, eh? Yaani yale mambo ambayo wewe umefocus nayo inajijenga katika nafsi yako bila wewe kujijua.
naam, kabisa.
Yaani ikiwa wewe utaangalia kitu fulani, utaangalia, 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 itajikuza ndani yako bila wewe kujijua.
Ndo pale mtu anaitwa addict.
Anaitwa addict.
Naam,
Naam, na hata hii nukta aliyotaja Alakh Abdallah kwamba wasichana wanafanya pengine wanajipiga mavideo huku wanaweka katika TikTok.
naam, Snapchat. Naam, naam,
Naam, hii ni TikTok. Hii ni katika balaa kubwa ambayo imewaingia vijana wetu wa Kiislamu. TikTok, hatari kubwa sana.
naam, naam,
Kwa ufupi, yale wanayofanya katika TikTok au katika Instagram, je, mtu alikaa tu hivi akabuni mwenyewe kufanya vile?
haiwezekani.
Aliona mahali, alimwona pengine mtu pengine hana dini, mtu hana aqida, akafanya, akatazama, akapenda celebrities na yeye akafanya.
naam, celebrity. Naam, naam,
Kwa hivyo hiyo ndio nukta yangu, wale ambao mtu umemfollow especially katika Ramadhan au katika saum, ni muhimu sana kujua Atakupeleka wapi.
Ni nani?
Naam,
Naam, muhimu kweli wallahi ni katika hali ambazo tulizonazo na ni katika reality ambayo tunaiface sisi umma wa Kiislamu hususan kwa vijana. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kufahamu kaida kama hii, yani tuwe tutaifikiria, tutaitendea kazi ili tuweze kusaidika. Pengine nikienda kwa Lah Muhammad, Ramadhan kuna kama alivyotaja Lah shahawat, na naokusudia mimi zaidi pengine ni shahwa za kihisia, na kama ilivyokuja katika ahkam za mwezi wa Ramadhan kwamba mtu labda akiwa ni mwenye kufanya hali ambayo ni kutangamana mke na mume, yani pengine tuelezane kwa ufupi kabisa, yani jinsi gani mtu atapambana na yani nafsi yake katika kutozisikiza hisia zake za kimapenzi, kuzitekeleza, hasatan kwa vijana ambao sana sana kuna athari ambazo ziko sahihi na mambo yaliyopo kuingia katika mitandao.
Naam.
Hatukusudii kwamba pengine mtu anafanya hivyo, lakini ni hali ambayo iko, pengine sheitani atakughuri.
Ndio.
Pengine kwa ufupi kabisa utueleze yani jinsi gani mtu atapambana na haya.
Naam, bismillah. Mi ningeona kwa upande wangu ni mtu asipate free time sana ya kuwaste, kwa sababu ni kama ile kaida ya akhira alivyotuambia sasa kwa ikiwa if you don't spend your time kwa mambo ya ibada, uta spend your time kwa mambo ya shar.
Naam, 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 naam.
So
ujaribu ujikimbizi yani.
naam, zaidi kufanya khairat ni usikae ovyo ovyo, usizubae ovyo ovyo ukakaa peke yako. Ukiwa peke yako kwanza shetani anakuattack zaidi wewe ukiwa peke yako than ukiwa na watu. So jaribu sana kuwa busy, na kama hutoweza kuwa busy kivyako, labda uchangamane na marafiki
Sahihi.
Tangamane na watu, usikae peke yako.
zako, jikeep busy yani, usijiweke peke yako. Hiyo ndo point yangu kubwa ningeweza kusema inasaidia sana kukuweka kando na shahawati za kufanya mambo machafu kama zinaa na mambo mengine.
Naam, naam.
Naam, nahisi Abdallah kamba hakuna mudakhala
Pengine la Abdullah. Naam,
Kuongezea labda katika nukta, unajua hakuna kitu, hakuna advice nzuri kama vile Mwenyezi Mungu ametupa.
naam, naam, naam.
bila shaka.
Naam, Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'an, qul wa qul lilmu'minina an yaghuddu min absarihim.
Yani
Naam, kwa hivyo tujaribu sana tufunge macho yetu, si hata barabarani peke yake, hata tukiwa na simu zetu tujaribu. Ukiona post, yani bahati mbaya imekuja post chafu ama mwanamke fulani kama tulivyotangulia kusema, mtu awe ana scroll ama ana mute ama ana remove kabisa kitu kama ile, kwa sababu sometimes inakuja automatic kama advertisement zao. Wewe pengine huna nia hiyo, lakini umeingia ikaja kama advertisement. So wewe usiangalie kama wanavyosema al-awwalu lak al-ula lak wa thani alayk.
الأولى
Alaik.
Ile ukiona ile si usiweke jicho yako sana kusema hii ya kwanza, la, wewe scroll ambalo uondoe moja kwa moja.
Naam,
Na ndipo wanapoeleza katika wataalamu kwamba jicho lina athari sana, jicho lina athari sana, na ndio pale katoka ile inavyoelezewa kwamba mtu anaanza fanadharun, kisha fatabassum, kisha fasalamun,
naam, ni zile khutuwat za shaitan.
kisha fakalamun wa mawidun wa liqa.
Naam,
Kwa hivyo pengine katika masala kama haya, pengine macho, ndio maana tukaona uzuri wa dini hii ni kwamba imetufundisha walillahi alhamd kila kitu, yani mtu kwa hivyo sisi ni wajibu wetu sisi kufuata yale yaliyo.
haikubakisha kitu yani. Sahihi.
Kwa hivyo Qur'ani imetuambia tuinamishe macho yetu, tuinamishe, tuhifadhi tupu zetu, tuzihifadhi. Tutakapofanya hivi ndio tutakuwa tumefikia katika hali ya kupambana.
Naam, na katika mwezi wa Ramadhan miongoni mwa malengo au hikma ya sisi kufunga ninaweza kusema ni kama mfano wa madrasa.
Naam, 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 naam,
Maana mtu akiwa katika saum anajaribu kuichunga ile saumu yake, hataki kuiharibu ile saumu yake.
naam,
Kwa hivyo hata akiwa ni mtu ambaye amejizoesha yeye maneno yake machafu saa zote, utamwona katika Ramadhani anajaribu kuchunga.
naam, naam,
Ikiwa mtu amezoea yeye kuangalia machafu Ramadhan, hususan akiwa katika saumu, ili kuchunga ile saumu yake.
naam. So, naam,
Kwa hivyo hii tayari ni katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia katika mwezi wa Ramadhan, ni kwamba sisi yani automatically tunaweza kupambana na nafsi zetu. Nadhani kuchunga wakati, ningependa kutoa mambo matatu ambayo itaweza kutusaidia vipi kupambana na shahawat katika mwezi wa Ramadhan.
naam, naam, naam,
Jambo la kwanza ni tushikamane na swala, Tushikamane na swala na tuswali kwa wakati, na ikiwezekana kwa vijana wa kiume kwa jamaa.
naam,
Jitahidi ikiwa kweli wewe wajua nafsi yako ni dhaifu, wateleza haraka, unaingia katika shahwa kwa haraka, basi mimi nakupatia suluhisho, na inshallah ukishikamana nazo utaweza kufaidika. Swala, jaribu wewe katika mwezi wa Ramadhan ujiwekee target kwamba swala haitokimiwa ile mimi niko nyuma ya imamu, niko katika safu ya kwanza, kisha wewe mwenyewe utakuja kuona athari yake.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Ankabut, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamwepusha mtu kumweka mbali na fahsha na munkar na mambo ya maasi.
Inakataza. Naam. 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 Naam.
Sasa ikiwa mtu pengine anaswali kisha anakuja anafanya maasi au anafanya machafu, je, shida iko katika swala au shida iko kwenye wewe mwenyewe?
Naam. Naam. Ile swala mtu anaswali.
La, shida iko kwako wewe, si kwenye swala.
Naam. Naam. Kuswali vizuri. Kuswali vizuri.
Hukuswali vizuri.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Naam.
Ikiwa wewe unaswali na the same time unafanya fahsha na munkar, shida iko wapi?
Naam. Wewe mwenyewe
Kwako wewe mwenyewe. Angalia ile swala yako wewe umeswali vipi?
swali. Naam.
Tumefahamiana, sio?
Naam.
Kwa hivyo hii nukta ya kwanza muhimu sana tena sana. Angalia swala yako wewe unavyoiswali. Je, waswali wewe vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sallu kama raitumuni usalli. Lini sisi tulikaa tukaisoma ile swala ya Mtume alaihi salatu wasallam? Sisi tunavyoswali sahihi, yasikitisha, ni vile vile tulivyoona wazazi wetu tunavyoswali,
Vile vile.
Ni kweli.
vile vile tulivyofundishwa madrasa ni hivi na hivi na hivi, basi ndio kakulia nayo. Kwa hivyo nukta ya kwanza ni swala.
Naam.
Nukta ya pili ni kufocus na yale ambayo inakufaidisha.
Naam. Naam.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, lakini asema ihris ala ma yanfa'uk.
Naam.
Alhadith ma rawahu Muslim, ihris ala ma yanfa'uk, yani shikamana na kuwa na pupa na yale mambo ambayo
Ndio.
Ambayo yanakunufaisha.
inakufaidisha.
Naam. Naam.
Katika mwezi wa Ramadhan kuna mambo mengi ambayo watu wanakuja nazo kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan, mambo ya PlayStation, mambo ya kera, mambo ya nini. Ihris ala ma yanfa'uk. Wewe unapenda kusoma, kuna watu wanapenda kusoma lakini wanapoteza ile hamu yao na ile energy yao kusoma vitabu ambavyo hazina faida yoyote, pengine ni masala ya dunia peke yake, au novels, story ambazo huelewi nani ndo mwenye yani kuitunga hata ile story.
Naam. Naam.
Wapenda kusoma, soma vitabu vya dini, soma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihris ala ma yanfa'uk. Jambo la tatu na la mwisho, ad-dua. Shikamana na dua, shikamana na dua. Katika hadith ya Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake ambayo alikuwa akiomba sana, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik.
Naam. Thabbit qalbi. Naam. Naam.
Hasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaomba dua kwa wingi, Mwenyezi Mungu yani aithibitishe ile moyo wake katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mimi na wewe?
Ya haki.
Vipi sisi vijana ambao tunapambana na mambo mingi katika maisha yetu?
Naam.
Kwa hivyo dua, na ikiwa fursa ni kama hii tu katika mwezi wa Ramadhan, mwenye kufunga ana fursa ya kuomba dua ambayo haikataliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Aidha utaomba kabla ya kufunga saum, kufungua saum, au baada ya kufungua saum. Ule muda watu wanaipoteza yani kwa mambo mengine yani ya kiajabu sana. Muda ule jaribu uitenge, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshtakie kama vile unapokaa na rafiki yako ukamweleza, bwana, mimi na upungufu fulani, mimi nateleza, nafanya jambo fulani, mweleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pengine kwa nukta hii ulivyogusia, nakumbuka pengine hizi hali tunavyoziona ambao ni katika mambo pengine yanapelekea katika aibu ya kupelekea kutuaibisha sisi Waislamu kukosa nidhamu.
Naam.
Wengi wetu pengine ikifika wakati kama hii, pengine hubabaishwa na vile vyakula vinavyovutia na zile snacks zilizokuwa pale. Sasa pengine ningependelea utoe jambo la kuhimiza watu wachunge, na wakifika wakati huu wawe na kanaa, yani waweze kufikiria kwamba hii ni wakati ambao dua yangu nikiombwa inakubaliwa. Naam.
Naam, la shaka kwamba mtu anapofahamu fadhila inayopatikana katika kitu fulani atakuwa na hamu nayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huenda ikawa mtu alikuwa hajui kwa mimi wakati ule, lau kwa mimi nimeomba dua ingekubalika.
Ingekubaliwa.
Naam.
Kwa hivyo maadamu sasa ushajua, basi kuwa na hamu wakati ule, yani Uachane na mambo yote haya, ukae umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaje ikiwa utaambiwa, yani katika masala ya kidunia kwamba bana, ikiwa atakuzungumza na rais basi ni time fulani, time fulani, time fulani. Nilielezewa, Allahu aalam, kwamba Rais Moi alikuwa meeting zake nyingi akizifanya saa 10 alfajiri.
Naam.
Naam, nilielezewa na nadhani ni ukweli.
Naam.
Sasa ikiwa wewe mtaka kumwona Moi, je, utalala mpaka saa 1 saa 2? La, itabidi urauke.
Urongo. Sasa.
Kwa sababu nini? Ushajua huyo mtu fulani sio?
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari katika mafundisho yake kwamba yeye wakati wowote yuko.
Naam.
Lakini kadhalika kuna kama hii fursa kwamba pale wewe unapokuwa umekuwa katika hali yako ya saum, basi pale ushakurubiwa sasa kufungua saumu yako au baada ya wewe ushatia ile tende yako na maji yako ushakunwa, unaweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamuomba unachokitaka na ikakubaliwa. Kwa sababu haya ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mwenye kufunga ana dua ambayo haikataliwi, na wengi wakasema ni wakati ule, aidha kabla ya kufungua saum ama baada. Kwa hivyo formula fupi ambayo nitaitoa, na nilielezewa mmoja katika marafiki zangu amenieleza, mashallah, na ni jambo zuri kusema la kweli.
Naam.
Asema ikifika wakati ule huwa yeye mwanzo ameenda msikitini, anapenda sana kufungua saumu yake msikitini. Kwa hivyo anakwenda na maji na tende zake tatu. Asema kabla adhan anaomba dua, anaomba dua, anaomba dua. Ikiadhiniwa anakula tende zake, maji anaweka kando, anaendelea na dua mpaka swala ikimiwe. Angalia mtu amefahamu yani fadhila inayopatikana katika muda kama ule. Kwa hivyo kadhalika hata wale ambao kwa nyumbani, isiwe wewe time ile basi ndo wachukua sahani, wafuta viazi, wavuta hii, wavuta hii, wavuta. Taratibu Sheikh. Baada ya swala unao time utakula mpaka inshallah mpaka ushibe inshallah. Naam.
Naam, mashallah, ni mwelekeo mzuri sana kutoka kwa Alakh. Pengine kufunga kabisa ni yani tutamuonyesha vipi huyu kijana yani kwa ufupi kabisa katika haya tuliyozungumzia, pengine kwa kufanya summary kwa haya tuliyo ya kusudia hapa katika masala ya kupigana na shahawat na hizi temptations.
Naam.
Naam,
Naam.
Sorry, sema tena please.
pengine kwa ufupi kabisa utuelezee jinsi gani atapigana huyu kijana na shahawat kwa ufupi kabisa katika haya tuliyoyazungumza.
Naam. Na sawa. Kujaribu unavyoweza kujikurubisha kwa Allah. Yaani Mwenyezi Mungu ukimwendea kwa step moja, yeye atakuja steps nyingi kwako. So inshallah jibidishe sana
Sahih. Sahih. Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum
kumwelekea Allah. Naam.
Lanahdiyannahum subulana
subulana.
Man taqarraba ilayya shibran,
shibra taqarabtu.
Naam.
naam, dhira'an.
Naam.
Ukimwendea Allah step moja, yeye atachukua step nyingi kwako. Kwa hivyo anza inshallah, chukua step, mkurubie Allah, Mwenyezi Mungu hataku let down inshallah.
Ahsante. Naam.
Nafikiri.
Naam. Pengine kwa nasaha hiyo tutakuwa ni wenye kumaliza mada yetu hii ambayo tunaikusudia katika kipindi chetu cha leo, nayo ni kupigana na shahawat na temptations katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni juu yetu sisi vijana kutabikisha yale tuliyoweza kuyazungumzia, na tumenukuu hasa kwa wingi kadri ya uwezo wetu tunachofahamu kichache kutokamana na kauli za Allah Azza wa Jalla na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kupigana, kuchangamka na kuchukua hatua katika kupigana na temptations kama hizi. Tumwomba Allah Azza wa Jalla ajalie wakati kama huu uwe ni wakati ambao tumeutumia katika kufaidishana na kuelekezana katika yaliyokuwa ya kheri. Atusamee tuliyoyafanya katika makosa na atuongoze katika njia iliyokuwa njema.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.